Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tunakwenda kuangalia au tunakwenda kutizama utamu wa ndoa kwa yule ambaye atakuwa anaishi katika ndoa hajapata uadui wa hasadi au shetani na maudhi ya ndoa ambayo atakayopata yule mtu ambaye kaingia kwenye ndoa lakini akapata mitihani aidha maudhi ya binadamu au jini. Lakini ndoa ni tamu, na ndoa imekuwa tamu kwa sababu ina mambo mengi sana ambayo ni matamu, na mambo yale yanamfanya yule aliyeolewa au yule aliyeoa anakutana nayo katika ile ndoa yake ambayo ni pengine inaweza kuwa mpya au inaweza kuwa ya kawaida, kwamba labda bado, kwa sababu ndoa huwa haishi hamu. Nikisema kuisha hamu kwamba labda umeoa miaka 5, miaka 10, ukasema nishaishi naye miaka mingi huyu, kwa hiyo yale mapenzi labda niatoe au mapenzi yashapungua na muona wa kawaida. Ndoa haitaki hivyo bana. Ndoa ni mapenzi ya kudumu milele na milele. Yaani kila siku, siku ikiamka siku, basi ni kama siku ya kuzaliwa ndani ya penzi la ndoa, iwe kwa mwanamme iwe kwa mwanamke. Akiamka tu asubuhi, ile siku yake anaifanya kayaumi alladhi, siku ambayo amefunga ile ndoa yenyewe. Mapenzi katika ndoa yapo, na utamu wa ndoa upo, na raha za ndoa zipo. Lakini raha za ndoa zinakosekana kwa sababu labda mashetani, labda uadui tu, hasadi, ugomvi baina yenu, sasa kukosana, kukoseana katika ndoa imo. Lakini mkikoseana kuna taratibu zimewekwa mfate, na kama kuna mambo mengine, unajua ndoa zinakumbana na vitu vingi sana. Kwa hiyo utamu huu wa ndoa nauelezea kwa sababu kila mtu ajue na ajue kwa nafasi yake kwamba ndoa ni tamu. Kwa hiyo lazima uitamani ndoa. Lakini mimi naitamani ndoa au wewe unatamani kuoa, lakini kwa nini siitamani ndoa? Au kwa nini wewe sitaki kuoa? Labda kuna vitu ambavyo vinasaidia katika maisha yako, labda ulifungwa, labda uchawi, labda unatamani ndoa lakini hupati yani atakayetaka kukuoa katika ndoa yako, haupati, yani hupati mchumba au labda hupati labda mume, sawa, mwanamke labda hupati kuolewa, unatamani ndoa. Hasa utamu wa hii ndoa ndio nakuonesha, ili mradi ujue pengine una matatizo, pengine kuna mtihani labda. Sasa ule mtihani nakwambia, ukishakuijua hii ndoa na mambo ya ndoa, basi kabla hujaingia katika ndoa unaweza kujisafisha, ukajiondosha, ukajiweka sawa, ili mradi ukiingia ndani ya ndoa uijue ndoa yenyewe kwamba ndo iko vile. Falhamdulillahi alladhi shar'a liibadatihi dhawaj. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au tunamshukuru Allah ambaye amejalia, amesema Mwenyezi Mungu shar'a liibadatihi zawaji, amesherehesha kwamba watu waweze kuoa au ndoa ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amempa sunna hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema an-nikahu sunnati, ndoa ni moja katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule ambaye atakataa sunna yangu hayupo pamoja na mimi. Kuna wanachuoni akasema ndoa ni sunna inakaribia kufanana na faradhi, maanake binadamu asipooa au mwanamke asipoolewa analeta mtihani mikubwa, atakuwa shahawa zake hajui wapi akaweze kuzimaliza, akafanya zinaa, akafanya mambo balaa mbalimbali. Na mwanamume vile vile alikadhalika, asipooa kunakuwa kuna vitu vingi anaweza akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo falhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shar'i liibadatihi zawaj, aliyetuonyesha, aliyetuambia sisi waja wake kama kuna ndoa. Wajalahu ibadatan, na Mwenyezi Mungu akaijalia ndoa kuwa ni ibada. Dada yangu ambaye hutaki kuolewa, ndugu yangu ambaye hutaki kuoa, ndoa ni moja katika ibada kubwa mno. Ndoa ni ibada. Yataqarrabu biha al-abdu ila Allah jalla wa ala. Mtu anapooa au mtu anapoolewa anajikaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuwa kaoa na aliyeolewa tofauti na mtu ambaye hajaoa. Kuna wengine wakasema hata dua ya mtu alioa na aliokuwa hajaoa ni tofauti, kwa sababu kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajikaribisha zaidi kwako au anajikaribisha zaidi kwa yule ambaye umeolewa. Lakini kuna mtu anatamani ndoa, lakini sasa ataolewa vipi na hali ya kuwa kila siku ndoa zake zinaharibika, mara katupiwa majini, mara anataka kuolewa ndoa imeharibika, mara usingizini anaota anaingiliwa, mara usingizini anaota anazaa. Sasa hii ni moja katika mambo ambayo nakueleza dada yangu au wewe ndugu yangu unanifuatilia katika channel ya New Nuru Cinema, uwe na mimi ili mradi ujue jinsi gani ya kuweza kuinusuru ndoa yako, jinsi gani ya kuweza kuinusuru harusi yako, kuinusuru ndani ya ndoa yako wewe ambaye umeingia ndani ya ndoa. Kwa hiyo yataqarrabu bika al-abdu ila azza wa jalla, mtu anapoolewa au mtu anapooa anajikaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fazawaji, hii ndoa leo naielezea ndoa tu, sawa? Imtithalu li amri llahi wattibai li hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kufata zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kufata hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ile sunna ya mtume. Wa wasilatul jimaa alhasanati, ndoa ni sehemu ya mambo mema. Yani mtu biharusi, wewe ambaye unaolewa, wewe ambaye unakwenda kuolewa, wewe ambaye upo ndani ya ndoa, lijimaa alhasanati, unakwenda kukusanya wema. Wewe utakuwa wewe na mumeo tu mpo kitandani, mnafanya mambo yenu ya kheri, mmefanya tendo la jimai la thawabu. Ukifanya tendo la jimai katika ndoa unapata thawabu na mumeo. Ukimwangalia mumeo kwa jicho zuri unapata thawabu. Ukimtizama mke wako kwa jicho zuri unapata thawabu. Lakini je, iangalie ndoa yako, haya yapo au kuna ugomvi au kuna mtihani? Basi insha Allah umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua mbalimbali, ili mradi ndoa yako iweze kuwa salama. Na we ambaye hujaolewa umuombe Allah uitamani ndoa kwa kheri, usitamani ndoa kwa shari. Na asikwambie mtu kakwambia usitamani ndoa usije ukaitaka harusi ukarudi na talaka, wanavyoimba hao wasanii wanasema usije ukaitamani harusi ukarudi na talaka. Ina maana anakutisha kwamba usiende usifate harusi. Subhanallah, anakwambia mtu nipo nipo kwanza, yani sitaki kuoa, nipo nipo kwanza, lakini hajui utamu wa ndoa, kwamba ndoa ina mambo mazuri, ajamia alhasanat, kuna mambo mazuri kabisa, li amri llahi tabaraka wa taala wattibaa wa wasilatu li jamii alhasanati. Fa inna zawaj, hii ndoa, idha wadaa laqfatin fi fami imraati falahu biha sadaka, mtu anapoinua ule mkono wake akaweka katika paji lake la uso la mkewe, sawa au akambusu mkewe, basi ni moja katika sadaka. Angalia mapenzi kabisa, sadaka kumbusu mkeo, kuchukua paji lako la uso ukaweka na mkeo, sawa kumshika mkeo ni moja katika sadaka na kheri. Lakini tuangalie leo watu tumeacha mambo haya ya kukaa na mkeo, yani ile muda wa kukaa na mkeo, muda wa kukaa na mumeo, unaona kama unasikia tafrani, huna hamu ya ile ndoa, unajihisi wewe tafrani, mapenzi unaona mimi nikae ndoani busu huyu, yani kama unaona kitu cha mchezo mchezo tu, yani kama kumbe ni kitu cha sadaka cha sawabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia wa idha ata zawjatahu falahu bidhalika sadaqa. Lakini jambo lingine, utamu wa ndoa, vile unavyomuingilia mke wako au unavyofanya naye tendo la ndoa mke wako, basi wallahi alazim Kuna kheri, kuna sadaka vile vile. Hebu niambie, kuna wanaume wanaweza kuwaingilia wake zao labda mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa hiyo kila tendo unapata sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, maana ni kheri. Lakini kuna wengine ndio wale wana matatizo labda nguvu za kiume, sawa, wale wana mtihani, kuna wengine wamerogwa, kuna wengine wana uchawi, kuna wengine kuna vitu vingi labda vinasababisha, kuna wengine wana maradhi tu ya kawaida. Kwa hiyo hao na wao vile vile watapata sadaka kwa kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ile sadaka kutolewa. Wa idha razaqu Allah bidhurriyati salihah, na katika ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuruzukuni watoto wema. Na hili ndo maksudi hasa ya ndoa, ni kuolewa, kuingia katika ndoa, kuijua ndoa, lakini baadaye kupata watoto wema, watu wazaliwe kwa wema. Yani tuzaliane sisi Ibilisi siku ya Kiyama tumshinde kwa wingi yetu kupata kizazi kilichokuwa chema. Na ndio maana mtu anapooa anategemea kupata kizazi kilichokuwa chema. Hakuna mtu ambaye hataki watoto, lakini waladun salih, mtoto aliyekuwa bora ni yule mtoto ambaye atatokana katika ndoa kwamba mtoto huyu ni mwema. Kwa hiyo atapatikana hiyo. Fa kulli ibadati yafalunaha takuna fi midhani hasanati. Kila tendo, kila ibada, kila jambo ambalo mke na mume watakuwa wanalifanya wao kama wao, basi wallahi alazim ni hasanatihi wa zawjatihi, basi ni jambo lile litakuwa jema kwa mke na mume. Yani mke akiishi katika mume, akimpikia mumewe, akimbusu mumewe, akimtandikia kitanda mumewe, sawa eh? Akifanya mapenzi ya dhati kwa mumewe, mwanamme akimpa chakula mkewe, akimtimizia mahitaji yake yote ya kitandani, mahitaji ya kumpenda, mahitaji ya nguo, mahitaji ya kumsikiliza, yote haya ni hasanati, ni mambo mema. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kwamba walioolewa au waliokuwa ndani ya ndoa basi wana thawabu nyingi, wana sadaka, wametuzidi. Hata wewe ambaye hujaolewa basi umezidiwa na wale, ikiwa wanafanya wema. Maanake lazima ufanye wema, ndoa ni wema. Sio, sizungumzii zile ndoa zenye matafrani, ngumi jiwe zile. Maanake kikombe kimewekwa pembeni, ngumi jiwe. Sheikh Aziz anazifahamu maarufu, anazijua zile ngumi jiwe zile. Ndoa zile ambazo zitakazokuwa zina mapenzi ndani ya mapenzi, zina mahaba ndani ya mahaba. Wa innama bidhawaji hifdhun min al-ahwa, hakika tendo la ndoa au mapenzi katika ndoa yanakuhifadhi na matamanio. Yani ndoa zile ambazo ukimuona mkeo unahisi kama umeona lulu, ukimuona mumeo unahisi umeona lulu, ukimuona mtu ambaye labda tayari ashaingia chumbani kwako mumeo, basi unakuwa huna hamu hata ya kukaa nje kusikiliza story, unakwenda kukaa na mumeo mnayapanga. Lakini leo mwanamke amejitayarisha vizuri kabisa, mume wangu narudi, sasa hivi niko njiani, labda niko Mbagala, labda niko wapi, basi nakuja. Basi karibu mume wangu. Ukifika tu basi, ukifika nyumbani tu mwanamke anakasirika na nuna. Lakini tuangalie labda wakati mwingine majini na wao wanaita, lakini kuna wengine tabia wanasingizia majini, imekuwa jini huyo sasa, mimi nina subiani, mimi nina makata, mimi nina nini, kwa hiyo unichukulie tu. So unichukulie, hapana, jini sijamuoa jini mimi, nimekuoa wewe. Ina maana tabia ya mtu katika ndoa iwe nzuri, kwa sababu kulinda ule wema ambao unapatikana katika ile ndoa. Jambo lingine kama alivyosema, wanapata kheri na kuyafanya hayo mambo ya heri, bal innahu yantafi'u bi auladi fi dunya wal akhirah, kwa sababu watoto wao watakaowazaa watawasaidia duniani na akhera. Duniani kila mtu ana watoto wake, watoto wale watasoma, labda watakuwa chuo kikuu, watakuwa maraisi, watakuwa mawaziri wakuu, labda yeye pengine aliwawahi katika uhai wake, wakaja kuwa watu maarufu wakamsaidia. Kwa hiyo wanakuwa kile kizazi kinakusaidia katika dunia, lakini na akhera vile vile kitakusaidia. Sasa mtu anajiuliza, akhera mimi nishakufa, watoto wangu sawa nimewacha, watanisaidia nini mimi? Tuangalie Mtume alivyotufundisha utamu wa ndoa hiyo. Yaani ndoa inakufahamisha kwamba duniani unapata kheri, watoto wazuri watakusaidia, ushakuwa mzee ujiwezi, watakuletea uji, watakuletea nini, pesa ya chakula, watakupangia nyumba, watakununulia. Lakini na akhera watoto wale ambao wamepatikana ndani ya ndoa, wallahi alazim, watakusaidia kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu, watakuja kuangalia. Fi dunya yanfa'u Allah bisalihi walida, katika dunia watakufaa wale watoto wema. Kuna watoto aina mbili watatokana na ndoa yako, jua eh? Kuna watoto wema na watoto wabaya, lakini wale watoto wema watakusaidia katika dunia katika namna mbalimbali. Kama hivyo, ukiwa mgonjwa sawa, unahitaji dukani kumtuma mtu sawa, unahitaji mtoto wako labda akusafishie, mtoto wako akusaidie kuosha vyombo, yote ni mambo mema. Lakini kuna wale waladun ambao watakuwa wakorofi, Labda watoto wabaya hawaendi shule, watoto manunda, watoto wagomvi wanagombana watu, watoto wizi wabaya. Sasa wale unatakiwa kama mzazi uweze kumuomba Allah kuwatafutia utaratibu, uwarudishe katika utaratibu mzuri. Lakini hili usiliombe, tuombe ndoa zetu tuzae watoto waliokuwa wema, tusiombe watoto wabaya. Lakini Allah amesema hatoi mtoto mbaya, Allah anatoa watoto wema, na ndio maana tabia ya mtu baadaye. Lakini kuna kadari za Mwenyezi Mungu hizo zipo, hazipingiki katika masala haya ya ndoa. Wa imma fil akhirah, ama sasa mtoto atakusaidia vipi mtoto wako wa ndoa katika akhira? Fa inna rajulu yafudhu biduaa wa walidihi lahu ba'da mautihi, mtu anapokufa, yani wewe ukifa, ambaye una mtoto umemzaa labda ndani ya ndoa yako, labda mtoto mwema kabisa, mmeoana vizuri, ambaye unaniangalia sasa hivi katika usiku wetu huu wa mahaba katika masala haya ya ndoa, basi unapofariki tu, sawa eh? Ukifariki tu, Mtume anasema idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath, binadamu akifa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Wewe ukifa hapo, ambaye una mkeo unanisikiliza uko kitandani, unanisikiliza uko Marekani, uko Yemen, uko katika nchi mbalimbali duniani, ukifariki leo, mambo matatu, sawa eh? Bainahuma au waladun salih yad'u lahu, katika mambo hayo tumeambiwa ni mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Mtoto umefariki anakuombea dua, ile dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea katika namna ambayo mtoto amekuombea, sawa eh? Bal innahu turfa'a darajatihi fil janna biistighfari walidihi, unasamehewa daraja yako inapelekwa peponi, unasamehewa madhambi kwa istighfari aliyekufanyia mtoto wako. Leo wazee washaondoka, tumebakia sisi watoto tunakaa Allahumma ighfir li wa liwalidayya waliman, anasema rabbi ighfirli wa liwalidayya kama rabbayani saghira, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu kama walivyonilea walikuwa mdogo. Unamwombea dua baba yako, ya Rabbi mrehemu babangu, msamehe babangu madhambi yake. Mtoto anafanya kazi ya kumwombea baba yake. Angalia raha katika tendo la ndoa, angalia raha katika ndoa inapatikana hii. Mtoto anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wazazi wake waweze kupata nini? Waweze kupata ile furaha katika kaburi, katika maisha ya barzakh, maisha ya dunia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema inna ar-rajula la turfa'a darajatihi fil janna fayaqulu anna li hadha fayuqalu biistighfari walidaka laka. Yani Mtume anasema inna ar-rajulu, hakika mtu akifariki, la turfa'a darajatuhu fil janna, atanyanyuliwa daraja yake kubwa katika pepo. Yani mtu akafariki anakaribishwa kabisa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu, atashangaa, atasema anna li hadha, imekuwaje mie nimefika hapa? Yani ikafika sehemu ambayo uko barzakhi, sehemu nzuri, anashangaa mimi nimefanya makosa makubwa, nimeadhibiwa kwenye kaburi, nimefikaje hapa? Fayaqulu, itatoka sauti kusema biistighfari walidaka laka, kwa istighfari aliyoifanya mtoto wako uliyemwacha duniani baada kuoana baina wewe na mke wako, basi ile istighfari aliyekuombea mtoto wako leo Mwenyezi Mungu anakuonesha pepo, amekusamehe madhambi yako kupitia mtoto. La ilaha illa Allah. Ndoa tamu sana ndugu yangu, ndoa ni jambo zuri, na kufahamisha haya ili ujue kwamba utamu wa ndoa, ikiwa ndoa haina mashaka, ikiwa ndoa haina majini, haina uchawi, ina furaha, basi Allah ataileta kama hivi na mtapata kizazi chema na mtapata kheri kabisa katika haya ambayo, bali inna zawaji, bali hii ndoa huwa tabi'atu allati min halaha nastati' an nabda'i usratul muslima. Lakini mtu anatakiwa achague ukoo uliokuwa bora katika kuoa. Yani mtu asiende tu katika sehemu tu akavamia vamia, achague ukoo bora. Kuna koo nyingine wiki nzima wakongomani bwana hawatoki kwenye ngoma. Yani wewe unaoa bado watu wanapiga ngoma, wiki ya pili bi harusi kwa kwenye ngoma hajatolewa. Lakini tunatakiwa tuwe usratul muslima, koo zilizokuwa bora. Mtume anasema tumkahul mar'ata bi arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne, sawa, bidiniha, kwa dini yake, kwa uzuri wake, Lakini akasema fardhatu bidhati din tarfaq yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini, tafuta mwanamke mwenye nini? Mwenye dini, nafsi yako itaridhia. Mwanamke mwenye dini ambaye amemcha Mungu, au mwanamme Ambaye amekuja kwenu ana dini, basi ndo mwanamume ambaye wa kumpokea katika usiangalie vitu vingine hivi vinakuja tu katika dunia, mali, majumba, ufahari. Lakini watu wengi sasa hivi wanaangalia sana mali. Mwanamume kenda kaoa, akionekana kanzu tu kama mimi hivi, hana kitu, shehe tu, hana lolote. Lakini akija mtu mwenye mali tayari, sasa anaweza kuwa na mali lakini akakosa dini na akakosa ukoo uliokuwa mwema na akakosa imani ya Uislamu, akakosa imani wa dini yake mwenyewe. Kama na dini nyingine, anaweza kuwa hata yuko katika dini nyingine ukampokea, lakini pengine haya hiyo dini nyingine haifati, akawa haendi labda katika ibada zake, akawa hana imani. Kwa hiyo fardhatu bidhati dini tarfaq yadaka, angalia mwanamke mwenye dini, angalia mwanamume mwenye dini, ile mradi mikono yako itabarikiwa. Leo sisi tunakurupuka tu, tunakwenda sehemu tushamuona mtu bila kufanya research yoyote, unakurupuka unamuoa mwanamke, unamuoa leo, siku ya pili yake unamkuta katika vigodoro anakata viuno, wewe mwenyewe unashangaa ilikuwaje? Unaambia si ndio umeoa mwenyewe, ndio tayari. Lakini kama hujamchunguza, na sio kuchunguzana kwamba uishi naye miaka 10 ndio unamchunguza. Katika dini yetu sisi hakuna kuchunguza huko. Umempenda binti, umemuona, unakwenda kwa wazazi wake, unapeleka taarifa, ukoo umeridhika nao. Kuna ukoo mwingine ndugu yangu, watu wachawi. Utakuja kuoa binti yule kwao usiku wanakutoa usiku, wanakutoa nje, au usiku unalala unajikuta uko kwenye mti. Vipi? Ala, si umeenda kuoa ukoo watu wachawi bwana. Basi inabidi ndo kazi yetu hii. Haya, ushaoa mke unampenda, lakini kwao kuna uchawi. Kwa hiyo tuangalie muslima takuna nubatan al-iqamatu lilijtimaa al-muslim, tafuta ukoo ambao umesalimika, yani ukoo uliokuwa bora kabisa. Ukoo huu unahisi kwamba ninaweza kuoa, naweza kuolewa na ukakubali. Na hata dada zetu vile vile wanapokuja posa zile, waangalie aliyekuja kumposa nani. Kuna vitu kidogo wafuatilie, kwa sababu kuna hali inaweza ikajitokeza baadaye. Lakini vile vile kuridhia, mwanamke aridhie yule mume, amridhie kwamba kweli amekubali kuolewa na yule, na mwanamume akubali. Bila kuridhia, kuwalazimisha hawa waweze kuoana ni shida baadaye, kwa sababu ndoa hii itaingia mitihani ya aina mbalimbali. Fa innal usratun hiya almuhsinu at-tarbuni alladhi yatawalla bihi abnauna ala at-ta'bini as-safina ala kitab Allah wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ukoo wowote ule ambao unafata sunna za Mtume, ukoo uliokuwa bora, ukoo ambao unapendeza kabisa, basi huenda vizazi vyao vikawa vizuri kabisa na vikaleta neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyakuna min ibadati llahi salihin, wakaweza kuwa waja wema. Yani kuna ukoo ukioa unajisikia furaha, unajisikia raha, unajisikia kwamba mimi nimeoa ukoo ambao waja wema, mimi sikufuata mali. Kuna wanawake hawafuati mali, wanafuata mapenzi. Kuna wanawake katika ndoa hawafuati mali, wanafuata mapenzi, ingawa wakiingia na mapenzi yao wanakutana na vikwazo vya kichawi. Pengine kakubali kuingia kumpenda mume mke wa pili, basi anakumbana na uadui tu, yeye kila siku mapigo, majini, uchawi, hasadi. Kakubali mwenyewe ndoa, anajikubalisha, anateseka huku na huku, anahangaika, anakwenda kwenye visomo na dua na hivi na hivi, lakini kumbe kukubali kwake ndoa imekuwa mateso. Hasa ndoa kama hii inakuwa mtihani, kwa sababu lazima ufuatilie, umuombe Allah katika hili. Unaweza kuswali istighara ukamwambia Mwenyezi Mungu usiku wa manane, ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu nidhihirishie huyu fulani bin fulani, kweli anaweza kuwa mume wangu, kweli anaweza kuwa mke wangu. Allah atakuletea katika istighfari ya usiku ile, Allahumma adhhirni ala hali fulani bin fulani, nidhihirishie huyu mchumba ninayetaka kumuoa, si mapepe, kwao kuko sawa. Ukiona mara tatu umefanya istighfari, umeletewa oa, umeletewa oa, umeletewa oa, kaoe. Ukiona inakataa, hii ni ramani, istighfari ile sala usiku inakataa, inakataa, basi jua hapa kuna mtihani, usije ukaingia choo cha kike. Manake leo naoa, siku ya pili yako namkuta yupo katika magari ya Mbagala, anakata viuno katika vigodoro, anakwenda kwenye shughuli na wewe mwenyewe upo. Kwa hiyo angalia ukoo ambao unaoa. Wa min ajali dhalika kana la budda min ilqa'i dhu'i ala mawdhi'i adh-dhawaji min awla ila akhiri bikulli liya'lama kulla muslim kaifa yakhtaru zawjatihi, kwamba mtu anatakiwa achague mwenyewe ndani ya moyo watoto kuolewa. Usifosi kwamba huyu aolewe na fulani lazima atamuoa fulani, na wewe utaolewa na fulani lazima. Mapenzi ya ndoa binti mwenyewe anaamua, mwanamke katika kuoa Anaamua mwenyewe nani anampenda, kakubaliana na nani. Mwanamume vile vile hachaguliwi nani wa kumuoa. Tusilazimishe vitu baadaye vikaleta madhara katika ndoa zetu, tukapata mitihani mikubwa, na ikawa mitihani ile sawa wazazi wao washakuozesheni, wao washawasha magari yao, wako pembeni, wamekwenda makwao, ugomvi unaanza, nyie mnaanza kupigana ngumi ngumi kabisa ndani, na shela lake bi harusi, mimi nilikataa, mimi nililazimishwa, kwa hiyo sili, silali, sifanyi chochote. Mwanamke na yeye, mimi na vile vile nilikataa, kwa hiyo na mimi sitaki kukaa. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa katika masala ya ndoa kwamba wasiwalazimishe watoto. Sheria inasema kwamba waachie wao wenyewe wapendane, wakubaliane, alafu jambo lipite, wazazi wakutane biidhnillahi tabaraka wa taala. Fi kulli marhalatin min marhalati zawaji falyaqdar wadaa lilislam, kila hatua katika mambo ya ndoa, kila hatua ya ndoa ya kufikia lile tendo la ndoa, basi kuna sheria zimewekwa ambazo sheria zile zinaifanya ile ndoa iweze kuwa bora. Akhi Habib, ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika channel ya New Nuru Cinema, utashangaa leo shekhe amekuja katika mambo mengine kabisa, mambo mengine mazuri yenye furaha. Akhi Habib, ndugu yangu, tambua inna nikaha muayyinan ala dini, ndoa imetiliwa mkazo sana katika dini yetu, wa muhawwinu lishayatin, lakini shetani ameikataa. Angalia, inna nikaha, ndoa, muayyinun ala dini, dini imetia mkazo watu waoe dini, lakini wa muhawinan lishayatin, lakini mashetani hawataki kuona kizazi, kuona wewe unaolewa. Jini wallahi hataki, atakutesa, atakuotesha unafanya tendo la ndoa, atakuotesha uko baharini, atakuotesha unaingiliwa, atakuotesha sijui una, yani ana muhawina lishayatin. Shetani hataki wewe uolewe. Shetani anakuingilia wewe. Shetani hataki ukubali posa. Shetani hataki uoe. Muhawi lishayatin wa husnu duna adu Allah, huyu ni adui wa Allah, atafanya uadui kwenye maisha yako ya ndoa ili usiolewe au maisha yako ya ndoa yawe magumu. Kuna watu waliolewa vizuri tu, lakini baada ya kuolewa yale maisha ya ndoa yaliyokuja katika ile ndoa, usiku kucha halali, anatembea na mwanamume usingizini, mwanamume yuko kitandani, atakafanyia tendo la ndoa hana hamu, akiingiliwa mwanamke hana hamu. Kumbe si kama anapenda, lakini kumbe shetani hakuitaka ile ndoa, kwa anakuharibia. Ndio maana nawaambia ndugu zangu ambao wapo katika ndoa, tufanye visomo hivi, tuombe dua. Shetani ndoa zetu ameziharibu, hataki ili tendo la ndoa, hataki mapenzi katika mahaba ya ndoa, huwa anachangia. Wasaba itakathara alladhi bihi mubashara sayyidil mursalin saili nabiyin, kwa sababu anajua watu wema watakaozaliwa kupitia ndoa ile au kupitia kitanda kile, Ibilisi atakuwa hana watu tena. Ndoa yenu mpo katika kitanda, mmefanya tendo la ndoa, mmepata mtoto, mtoto kawa mwema, akaja kumpiga Ibilisi yule yule. Ibilisi anaona nitapata maadui wengi, lakini Allah anasema zaeni mpate kizazi chema kipambane na Ibilisi, ili Ibilisi apate kizazi kidogo. Lakini wallahi alazim, ili wewe usizae, ndio utasikia mtu azai, mimba imefunga, mimba inaharibika tumboni, sijui anahisi kuna kitu kinatembea, sio kitu gani, kwa sababu yule Ibilisi haitaki ile ndoa, ameleta mitihani mbalimbali. Qala tabaraka wa taala, ndio maana akasema Allah, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu, tumekutengenezeni sisi katika nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, tukamuumba na mwanamke, wabatha minhuma rijalan kasira, tukaumba kupitia mwanamke na mwanamme, rijalan kathira wa nisaa, tukaumba watoto wengi wa kiume na watoto wengi wa kike. Nyinyi mtatoa kizazi, mtatoa inatha wa dhukura, kama alivyosema Allah, yahabu Allahu liman yasha inatha wa dhukura, mtatoa kizazi wanaume na mtatoa kizazi cha kike. Kwa hiyo hivi vizazi vyenu hivi ndio Ibilisi huwa anavipiga. Ndio maana hata mkiwazaa wale watoto washakuwa wakubwa, labda watawatesa, watawadondosha shule, sasa watakuwa hawafahamu shule, watakuwa wanafeli shule, watakuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, watakuwa hawakusikilizi wewe mama. Kumbe Ibilisi tukaingia pale na ule uchawi. Subhanallah. Kwa hiyo swala la ndoa hili lazima mtu aliangalie vizuri, yeye na maisha yake ya ndoa, yeye na kizazi chake cha ndoa, biidhnillahi tabaraka wa taala, aweze kujua anaweza akaweza kuingia katika namna gani. Mtume akasema, ya maashara shabab, enyi vijana, man istata minkumul baa falyatazawaji, anayeweza kumiliki mkate wake, kumiliki chakula, basi aoe.
Mtume kasema man istataa minkumul baa. Hii baa iliyokusudiwa hapa si lazima uwe na mamali mamilionea ndo uoe, si lazima uwe na mapesa makubwa, uwe mapesa kama watu wale maarufu wenye mapesa. Albaa ndogo tu ambayo unaweza kumweka unapo kumlisha, unaweza kumlisha sawa, ukamvisha kile ambacho Mungu amekupa, basi uoe sawa. Man lam yastati fa alayhi bisawmi, mtu kama hawezi awe anafunga basi, fa innahu lahu wajaa, sawa. Uwe unafunga, kufunga huwezi ndugu yangu, sijidanganye, kufunga huwezi sawa. Bwana tengeza, kufunga huwezi, usijidanganye kabisa, lazima uoe, usije ukaleta mtihani. Na ndoa ni tamu, ndoa ina mapenzi makubwa. Kwa hiyo unachokimiliki basi uoe biidhnillahi tabaraka taala, sawa. Wa hal al-amru bizawaji yaktasibu ala shababi, amri ya kuoa imewekewa kwa sababu ya vijana, wanawake na wanaume. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajari, akasema Hafidh Ibn Hajari, hisnu shababi bilhutabi, hapa ushababi wale shababi wenyewe sasa, wale anna alghalib wujudu quwwat ad-da'i fihim ila nikaha, wale mashababi wale ambao tayari vijana vijana wale basi waweze kuingia katika ndoa, bikhilafi shuyu'i, sawa. Wale watu wazima tunajua washatangulia katika kuoa, lakini wale mashabab lazima waoe kwa sababu waijue ule utamu wa ile ndoa. Waqala ta'ala, akasema Allah, sawa, wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, tukakuumbieni sisi katika nafsi zenu nyinyi wanawake, sawa, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Bwana usisikie utulivu hauji. Wewe mwanamke kama hujaolewa huna utulivu, na mwanamume kama hujaoa huna utulivu. Asikudanganye mtu, utulivu kama hujaoa au hujaolewa utakuwa utulii. Katika sura Rum Allah anasema utakuwa ni mtu wa mapepe mapepe tu, weta fulani, hujisikii raha, manake wewe unatamani vya dunia, unatamani maasi, unatamani vitu vingi, utulii. Kwa hiyo litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu akajalia baina mke na mume mapenzi, mawadda, sawa, mawaddatan wa rahma, mapenzi makubwa kabisa katika ndoa, rahma zinapatikana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, lakini katika haya kwa watu ambao wanatafakari. Mtu atajiuliza, hasa hayo mawadda ambayo Mungu anayataja katika ndoa ni mapenzi gani? Mbona mimi kila siku ugomvi? Inategemea na ndoa yako ulivyoiweka, inategemea na wewe mwenyewe na mumeo mnaishi vipi. Pengine hujui silsila ya ndoa kama hivi, ndoa inakuwa mahaba mpaka mwisho wa mauti yako, lakini pengine umetengeneza mahaba, unajitahidi kumkamata mumeo ukampa mahaba yote, lakini akawa yeye hana habari na wewe. Asa uangalie tatizo nini? Au mwanamume vile vile umetengeneza mapenzi makubwa na mkeo, lakini hana mahaba na wewe. Kila ukijitahidi unahangaika mwenyewe, unatoka unatafuta huko, jua kali, unapigwa na jua, sawa, unahangaika. Ukija pale nyumbani hajapika, ugomvi, hana raha kutizami, nyumba chafu, sawa, kitandani hajatandika. Sifikiri kama utakuwa una ile tuseme mahaba ya kuweza kufikiria ile ndoa yako kwamba imeanguka au haijaanguka. Hapa lazima sasa uangalie, utafute labda wataalamu wa masala ya ndoa waelezee, alafu wakupe ushauri, au wanachuoni au wale makadhi au wale mashekhe ambao wanajua elimu hizi za ndoa wakupe ushauri katika ile ndoa. Usichukue maamuzi sababu huwezi kujua nini kimepita baina ya mke na mume, lakini Mungu anasema kuna mawadda, kuna rahma, kuna mapenzi, kuna rehema kwa watu ambao wenye akili. Kwa hiyo lazima utafakari ili akili yako usije ukaibadilisha. Waqala ta'ala, akasema Allah, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Katika suratu Al-A'raf anasema yeye amekuumbeni katika nafsi moja, wajaala minha zawjaha litaskunu ilaiha, na akajalia mwanamke kwamba iwe kama nini? Starehe. Mwanamke ni starehe bwana. Mwanamke ni starehe. Mwanamke ukimpata mwanamke mzuri katika ndoa, wallahi utastarehe kupindukia, utatamani kwa nini ulichelewa kuoa. Yaani mapenzi ambayo anayakupa mwanamke katika ndoa, kwa nini ulichelewa kuoa? Na mapenzi ambayo mwanamume anatoa katika ndoa, mwenye kujua, lakini sio wanaume wote wanajua nini ndoa. Mwenye kujua ambaye kapata elimu ya ndoa, basi utasema mimi nimechelewa kweli kuolewa. Ndugu yangu ambaye unatamani kuolewa, ingia katika ndoa, wala usiwe na wasiwasi. Muombe Allah, fanya istighfari, na kama kuna tatizo ambalo unalo unalihisi linakuharibia ndoa yako, labda kuota kuingiliwa, sawa, kuota uchawi, kuota unaolewa, kuota unavishwa pete, basi yaondoe mapema kabla hujaingia katika ndoa, ili uweze kupata, sawa, ndoa iliyokuwa ya neema kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika hilo. Maana nikaha, maana ya ndoa sasa.
An-nikahu fi shar'i yutlaqu ala uddati zawaji, ndoa katika sheria ni kumfunga au mafungamano yale baina ya wale wa alfadhu nikaha alwiradati fi alquran almurad biha ikdi zawaj ala qawlihi akthar ahli alilmi, yani mafungamano mazuri baina ya mwanamke na mwanamume wale waliooana. Kuna mafungamano ambayo yanafungwa kisheria kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mawdhaini, yani awal huwa qawluhu ta'ala wabtulu yatama hata idha bala'u nikaha, waleeni mayatima wakifika mpaka wakifika wakati wa kuoa. Maana kuna mafungamano baina ya wewe mwanamume na yule mwanamke ambaye anaolewa. Kuna mafungamano makubwa ambao ahla ilmu wanachuoni wanajua kwamba ili kuifungisha ndoa hii ikaweza kutimia katika sheria za dini wafanye kitu gani. Kunapatikana kuna mshenga, sawa, kuna utaratibu pale wa kupita ile swala kisheria pale, masheria ziko nyingi pale mpaka inafungwa ile ndoa, walii apatikane. Kuna watu wanaolewa leo mawalii wala hawajulikani. Mtu anakwenda kuokota mtu asema huyu walii wangu, huyu ndoa inafungwa, watu hawajui, apatikane walii. Yaani kuna sheria nyingi hapa ambazo za hii ndoa biidhnillahi tabaraka. Mimi nakwambia ule utamu wa ndoa na matatizo ya ndoa, ili mradi ujue jinsi gani ndoa yako itizame. Hapa nimeeleza, je, ndoa yako iko sawa kama hivi? Halafu utajua biidhnillahi tabaraka wa taala. Baadhi ulamai almurad biha, baadhi ya ulama wakasema alwata'i liqaulihi ta'ala, hii kauli ya Mwenyezi Mungu ata tadhhunu ila almurad bil ayati aidan aliqdi walakin alwataa bainai sunna, ni kile wakasema kwamba muradi wa hii kwamba kile mafungamano yale ambayo yanafungwa pale ndo ndoa yenyewe ile nikaa, yale mafungamano ambayo inna niqa'u min sunnati almursalina laqad abta alislam fi an-nikah idha quruni an-nika'u sunnatu mursalina wa sunnatu khatimin nabiyyin. Nikaha ni hata mitume walikuwa wana wao wameoa, na mtume mwenyewe kaoa, sawa, wake tunajua wake 12 tunajua, sawa. Kwa hiyo ni ndoa ile ambayo ni sunna ya mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani katika suratu Ar-Ra'd, arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumetuma mitume kabla yako na tukawajalia hao mitume, sawa, hao mitume wa nyuma tumewajalia vipi? Lahum azwaja, walikuwa wanawake, wanawake sio wanawake wanawake, yani wameoa, sawa, wa dhurriya, na walikuwa wana watoto. Nabii Adam alikuwa na watoto, Nabii Ibrahim, sawa, Nabii Luti, Nabii Yaqub walikuwa na watoto. Kwa hiyo na wao walioa kwa mujibu wa sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea. Yaqulu al-Imam al-Qurtubi, anasema Imam al-Qurtubi fi tafsiri hadhihi al-aya, katika tafsiri aya hii, hadhihi al-aya yadullu ala tar'abun fi an-nikaha wal khasn alayhi wa tataha tabdil, kwamba taratibu zote za nikah zinafanyika na zinajulikana na mtu anatakiwa yule anayeolewa na anayeoa zifatwe. Wa tarki nikah hadhihi sunnatul mursalina, ina maana kuacha ndoa, kwamba mtu anasema mimi sioi, nitakufa hivi hivi na utamu wangu, siolewi. Hapana, utakuwa umekiuka sheria nusra au sunna ya mtume huitaki, na hii ni sunna iliyotiliwa nguvu. Kwa hiyo hapa ni muradi wa hivyo kwamba lazima mtu awe alitilie mkazo hili suala la ndoa. Kwa hiyo insha Allah leo nimeianza tu kuizungumza ile ndoa, lakini nitakuja kueleza zaidi chumba cha bibi harusi. Mada ya pili nitakuja kueleza chumba cha bibi harusi ni chumba cha aina gani. Kwa hiyo lazima kaa cha muhimu tu subscribe channel yetu uje kujua, sawa? Chumba cha bibi harusi ni chumba cha namna gani? Yaani bibi harusi chumba chake cha namna gani? Maana kwani chumba cha bibi harusi kinakuwa chumba kinakuwa kina feni, kina TV, sawa? Kina nini? Kina makeup. Chumba cha bibi harusi ni chumba maalum. Kikoje? Ukisubscribe channel yetu itakuja utakiona chumba cha bi harusi kiwe vipi. Yaani chumba cha bi harusi kikoje, au chumba cha bwana harusi kinataka hii zaidi tamuhusu yule bi harusi ambaye mtarajiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo inshallah wewe una matatizo ya ndoa, una mitihani katika majini, una mitihani, una ugomvi ndani ya ndoa yako kwa sababu hujui tatizo nini, basi unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, na hizi mada za mahaba au usiku wa ndoa au siri za ndoa au kuweza kuwafahamisha watu wajue umuhimu wa ndoa na ndoa kwamba zinatakiwa ziwe vipi, ili mradi kunusuru talaka ambazo zinazotoka katika nyumba zetu. Sasa ugomvi katika watoto wanakuwa wanatapakaa tu wajue uende wapi, wanateseka, wameachana watu. Kwa turudi katika sheria zile, ili mradi tujue sasa ndoa ina lengo gani na kusudio gani, tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Dama anapatikana Vikindu, Tanzania. Namba yangu ya WhatsApp inapita, unaweza kuniuliza swali lolote lile katika mada ambayo nimeeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.